Mwanamke Mshunami kwenye kitabu cha Wafalme, kwamba wako wanawake wengi ambao walikuwa wana nguvu, ambao Mungu aliwapa neema ya kutumika katika kumtumikia Mungu kwa vile Mungu alivyokuwa amewabariki. Kwa hiyo na siku ya leo hata sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu tangu Jumapili wanawake wamefanya wakishirikiana pamoja na familia zao. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kila mmoja amwambie Mungu, ninakushukuru kwa maana umefanya, kwa sababu wajenzi ni sisi, wanaolijenga kanisa ni sisi, wamama na wababa, sisi wote ambao tuko kwenye madhabahu ya Mispa ndio wajenzi wa kanisa hili. Hakuna atakayetoka nje kutujengea sisi. Kwa hiyo lazima tutumike kwa vile ambavyo Mungu ametubariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 4 kuanzia mstari wa 8. Nitakwenda kwa ufupi kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumekwisha kuomba kwa ajili ya hili neno la Mungu. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu wa mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa. Itakuwa atujiapo ataingia humu. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunemi. Naye alipokwisha kumuita akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sasa namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa kamanda wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katikati ya watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke Mshunemi alipomuona mtumishi wa Mungu Elisha, ina maana kwamba wa kwanza kumuona alikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni mtu anayeona mbali. Kwa hiyo tambua ya kwamba Mungu amekupa kuona mbali. Kwa hiyo unaposimama sehemu yoyote, tambua ya kwamba wewe ni mtu ambaye Mungu amekupa kuona mbali. Una jicho la zaidi ya haya mawili ulionayo. Sababu kama yeye alimuona yule mtu wa Mungu akasema huyu ni mtu wa Mungu, sasa akamuomba mume wake wamtengenezee kitanda, wamtengenezee kile chumba, waweke kitanda, waweke meza na kiti na kinara cha taa. Kwa hiyo alijua kila mtumishi wa Mungu anapopita pale lazima ataingia nyumbani kwake. Na kweli mtumishi wa Mungu anapokuja kwenye mji wake alikuwa anamuona Bwana. Ina maana kwamba kwa mengi alimuona Bwana. Hakuangalia kile cheo chake, alimwangalia Mungu ndani ya yule mtumishi. Hata sisi siku ya leo tunamwangalia Mungu ndani ya Mtume Furaha ambaye amepewa neema ya kusimama kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunakiangalia kile kitu ambacho haijalishi unao cheo kiasi gani, lakini kile ambacho Mungu ameweka ndani yake ndicho inatakiwa ukiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona yule mwanamke hakujali chochote, hakujali ni anapoteza au ni anatengeneza, lakini alisema tumwekee. Na alipomwekea kile kiti na kile kitanda na chakula huwa anamhudumia. Kwa hiyo Mungu aliangalia ule moyo wa yule mwanamke, kwa sababu moyo wa mwanamke ni moyo wa saburi. Moyo wa mwanamke ni moyo ambao umeumbwa kwa ajili ya kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo wa mwanamke uko tayari kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tambua ya kwamba unapotembea wewe ukiwa kama mwanamke, lazima kuna matengenezo ndani yako. Ukipakiwa na matengenezo ndani yako, lazima utatengeneza na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ukiwa unatembea, tambua ya kwamba Mungu amekupa hiyo nafasi ya kuwa mwanamke. Sio kwa sababu tu umeumbwa wewe ni mwanamke, upo kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo kama upo kwa ajili ya kusudi la Mungu, tazama ni jamii inakutegemea wewe, taifa linakutegemea, kanisa linakutegemea, na familia pia inakutegemea, kwa sababu macho yote yako kwako, kwa sababu umeumbwa mwanamke. Kwa hiyo ukiwa kama mwanamke, kuna vitu ambavyo viko ndani yako vya tofauti. Kwa hiyo ni wewe inatakiwa umwambie Mungu, naomba lile kusudi, nijue kusudi ambalo umeniitia hapa duniani. Hakuna aliyekuja duniani kutembea. Wote tumekuja kwa kusudi. Kama tumeumbwa kwa kusudi, na tutumikie lile kusudi. Taka kujua kusudi lako ambalo Mungu amekuweka hapa duniani. Umewekwa kama nani? Tunarudia tena ya kwamba kwa sababu ile wiki iliyopita nilisema umewekwa kwa kusudi. Kwa hiyo tambua ya kwamba lile kusudi la Mungu ndani yako lazima litumike, kwa sababu utadaiwa ile neema ambayo iko ndani yako, kwa sababu umewekwa kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili yako peke yako. Kwa hiyo Mungu kama amekuumba ili uongezeke, ndio maana unaitwa mwanamke, kwa sababu mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kuongezeka, ndio maana anazaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunazaa kimwili na kiroho, watoto wa rohoni na wa mwilini pia. Kwa hiyo vitu vyote vinaongezeka kwenye kazi, kwenye biashara. Kwa hiyo kila mahali inatakiwa ukaangaze, ukaongezeke. Kwa hiyo nuru ya Kristo ikikaa ndani yako, tambua ya kwamba hiyo nuru inatakiwa imulike kila eneo. Kwa hiyo tambua ya kwamba umeletwa hapa kwa makusudi kamili. Wewe umeletwa Mispa ili ufanye nini? Haukuja Mispa ili uje ukae. Haukuja Mispa ili uje upokee matamko na kuondoka. Kuna kazi ambayo Mungu amekuitia mahali hapa, na ni lazima hiyo kazi uifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama yule mwanamke Mshunami alipomuona mtumishi wa Mungu akiwa anapita, akasema hapana, ina maana kwamba atakuwa amechoka anaporudi huko, anapokuja kutuhudumia huku, anapokwenda atakuwa amechoka. Lakini ninakuomba mume wangu, tumtengenezee chumba, tumwekee kitanda na kinara pamoja na meza. Kwa hiyo hivi vitu vyote walivyokuwa wanaviweka, waliingia gharama, wakamtengenezea, wakumtengenezea mtumishi wa Mungu, bali walimtengenezea Mungu, kwa sababu yule Mungu ndani yake ndiye aliyekuwa anatenda kazi. Na mtumishi wa Mungu akamuita yule mwanamke, akamtuma Gehazi, akamwambia nenda muite yule mwanamke Mshunami. Alivyomuita akamwambia, mama, utendewe nini? Uombewe kwa mfalme au kwa kamanda? Lakini mwanamke hivyo vyote alikuwa havihitaji. Alikuwa anataka amuone Mungu kwenye maisha yake. Ndio maana akasema hapana, unajua mimi naishi katikati ya watu wangu. Lakini mtumishi wa Mungu aliona. Gehazi akasema hapana, tumekuja mahali hapa tumeona, hatujasikia kelele za watoto, ina maana kwamba huyu ana mtoto. Akasema basi apewe mtoto. Lakini lilikuwa ni tamko la Gehazi, yule msaidizi wa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo alipomwambia namna hiyo, yule mwanamke akaitwa akaambiwa, basi panapo mwakani mwezi kama huu utakuwa umepakata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alivyoambiwa hivyo alisita, kwa sababu ameona ni kipindi kirefu kimepita, ametafuta kwa muda mrefu. Lakini ujue ya kwamba Mungu wetu, pale ambapo unapofika mwisho ndipo ambapo Mungu anajitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote ambacho wewe kwenye maisha yako, yule alikuwa anahitaji mtoto, lakini wewe unahitaji nini? Madhabahu ikutendee. Wewe unahitaji nini? Mungu wa Mtume Furaha akutendee. Kwa hiyo kuna kitu ambacho unahitaji. Kwa hiyo ukifanya kama kwa Bwana, lazima Mungu atajitukuza kwenye maisha yako na atajidhihirisha kuambia kwamba mimi ni Mungu wa madhabahu ya Mispa ninayetenda.